Kama mimi hapa nilianza kujitoa muhanga nikiwa mdogo, toka 2011 nilianza hizi kazi za uhamasishaji. Mimi mwenyewe nilipinga ukatili. Nilifika kumpeleka mume wangu polisi kwa sababu alinipiga.
Mmoja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakikabili taifa letu ni pamoja na swala la ukatili wa kijinsia ambapo watu wengi wanakumbana nao hasa upande wa wanawake. Kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakiishi na kesi za ukatili wa kijinsia kwa muda mrefu sasa ni wilaya ya Mafia iliyopo katika mkoa wa Pwani. Wilaya hiyo ya Mafia imekuwa ikipambana na ukatili wa kijinsia kwa kipindi kirefu mpaka sasa ambapo elimu imekuwa ikiwafikia kwa ukubwa wananchi wa wilaya hiyo. Martin Ntemo ni mkuu wa wilaya hiyo ya Mafia na hapa anaelezea namna ambavyo hali ilivyo kwa sasa kuhusiana na ukatili wa kijinsia, lakini ni kwa namna gani elimu ikiwa imechangia katika kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa ukubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Mafia kuna utamaduni, mila na desturi za Waswahili. Kwa hiyo kuna baadhi ya mila ambazo tayari sasa hivi tumeanza kuzikemea, ambazo zilikuwa zinasababisha watoto ama wasianze shule mapema, ama wakifika umri fulani wachelewe kuendelea ili watimize mila fulani. Yale mambo tumeanza kukemea sana, na kwa kushirikiana na hizo taasisi kwa kweli tumeona sasa uandikishaji wa watoto. Kwa mfano watoto ukiandikisha shule za awali, hapa kidogo asilimia ilikuwa inafika 70-80. Na nilipouliza nikaambiwa kwamba ni imani kwamba malezi bora ya mtoto yaanzie kwenye misingi ya dini. Kwa hiyo ilikuwa inaaminika kwamba mtoto aanzie kule kabla ya kwenda kwenye hii elimu nyingine, ambayo nafikiri sasa hivi tunajaribu, tumeona namna gani tunaweza kushirikiana na wenzetu ili wakati wanapata mafunzo ya dini lakini waweze kuingia na kwenye masomo hayo ya awali. Darasa la kwanza tumeshakuwa tunavuka 100%. Kidato cha kwanza pia 100%. Lakini ukienda form 4 sasa, form 4 ndio tuko kwenye asilimia 90 na kitu. Asilimia 90 na kitu. Hapo katikati kuna kweli masuala machache ya ujauzito mashuleni, lakini kuna wale wanaotoroka au kutoroshwa. Lakini kwenye masuala ya hayo ya ujauzito au ubakaji na mengine yanayoendana nayo, hapa tumeshamfunga mtu maisha. Kesi ya kwanza tumeshamfunga mtu maisha. Na kuna kesi, kuna mtu alibaka watoto wa shule akajaribu kufichwa na wenyeji. Maana kuna hilo jambo siku hizi mnalita nini? Hata Mheshimiwa Rais analitaja sana, yani muhali. Muhari. Hili jambo kwa kweli tumewaambia wananchi, kama mnashindwa kumtaja aliyefanya jambo, viongozi wale tunaanza nao, na tumeanza kuchukua hizo hatua, na wale wahalifu wameanza kutolewa. Kwa hiyo tayari kuna kesi zimeshahukumiwa, kuna mtu kashafungwa maisha, lakini kuna watu ambao walitaka wakimbie kwa huo muhali, tuliwafuata viongozi na wale watu sasa wamekamatwa, wao kesi zinaendelea mahakamani. Lakini vile vile tunaendelea kuwasisitiza viongozi wa maeneo husika kufuatilia mienendo mashuleni. Hapa tatizo kubwa liko kwenye maeneo ya wavuvi, na wale wavuvi huwa si wakazi wa hapa, ni wahamaji hamaji. Kwa hiyo wale ndio utakuta wanawarubuni watoto wadogo kwa vijisenti vidogo vidogo, na kuna kuwa na haya mambo ya kuwa na vibanda, mnavita vibanda umiza sijui vya kuonyesha ma video au michezo hii, yale yote tunayafuatilia ili tuyadhibiti, na watoto wa shule wasimamiwe, wayatimize malengo yaliyokusudiwa kwenye kupata elimu yao.
Sawama ni taasisi iliyoanzishwa mahususi kwa ajili ya shughuli za kusimamia na kutetea haki za wanawake na watoto wilayani humo bila kusahau kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa upande wake, mjumbe wa taasisi hiyo anayefahamika kama Mwanaimani Abdallah anaelezea ni kwa namna gani alikumbana na janga la ukatili wa kijinsia kutoka kwa aliyekuwa mume wake wa ndoa na mpaka kufikia hatua ya kuamua kumpeleka polisi.
Kabla haijaundwa Sauti ya Wanawake Mafia, mwanzo kwa wilaya ya Mafia, tulikuwa kwanza wanawake hatuna uthubutu, pili hatuna uhuru na tulitawaliwa na mfumo dume. Tulikuwa hatuwezi kwenda kwenye mikutano, lakini hata vitendo vya ukatili vikifanyika hatuwezi kusemea. Na watoto wetu walikuwa wanabakwa, walikuwa wanalawitiwa.
Lakini pia tulikuwa watoto wa kike walikuwa hawana haki ya kupata elimu, walikuwa wachache sana wanaoenda shule. Wazazi wengi walikuwa hawana uelewa kwamba mtoto wa kike naye ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kusoma sawa na mtoto wa kiume. Ilikuwa haipo hivyo. Kama mimi hapa nilianza kujitoa muhanga nikiwa mdogo, toka 2011 nilianza hizi kazi za uhamasishaji. Mimi mwenyewe nilipinga ukatili. Nilifika kumpeleka mume wangu polisi kwa sababu alinipiga. Kwa sababu wewe mwenyewe kwanza unatakiwa uonyeshe mfano, ndipo mwenzio anakukimbilia. Anasema, kwani wewe umefika wapi? Imekuwa kuwaje mpaka umefika hapa? Lazima uonyeshe mfano. Kwa hiyo tulivyokuwa sisi wenyewe kwanza tunakataa vile vitendo vya ukatili, na sisi tunamhamasisha, bwana usifanyiwe hivyo, tunahamasisha wanawake wenzetu.
Mbali na taasisi hiyo kujihusisha na kupambania haki za wanawake na watoto, wanawake baadhi yao wamejitokeza kwenye kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, na hapa Husuni Makungu anaelezea namna ambavyo amepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa UWT katika wilaya hiyo ya Mafia akiwa ndani ya taasisi ya Sawama.
Kwa majina naitwa Husuni Makungu Selemani, ni mkazi wa Kiegeani, ni mwanamke ambaye nilojiunga na SAWAMA. Sisi tunashukuru tumejengewa uwezo na Action Aid kuhusu mambo ya uongozi. Tulikuwa mwanzo sisi unaogopa, yani hata kwenda kusubutu kuchukua zile fomu za uongozi tulikuwa tunaogopa. Lakini Action Aid walituwezesha kwa mafunzo mpaka tukawa tumeelimika. Tukaanza kwanza kugombea nafasi za chini zile, ubalozi, ujumbe. Mwishoni pale wakazidi kutujengea uwezo, tukawa tunagombea nafasi za kata. Mpaka sasa hivi kama mimi hapa nimejengewa uwezo, nimegombea mpaka nafasi ya wilaya. Hapa nilipo mimi kama Husuni Makungu Selemani ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mafia. Na huko chini niliweza kuwashawishi wenzangu kabla sijagombea mimi huko juu, lakini chini wanawake wengi wa SAWAMA wapo makatibu wa UWT, wako makatibu enezi, wako wenye viti wa vitongoji, wako wenye viti wa chama cha matawi yale, kuna wenyekiti wa matawi wapo, yani wanawake wengi wa Mafia tumesubutu. Na ukienda sasa kabisa katika uongozi, na ndio maana trip hii wanaume wengi tunawapiga. Yaani mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mafia ni mwanamke, mwenyekiti wa vijana ni mwanamke, mwenyekiti wa wazazi pia ni mwanamke, kwa sababu wanawake wengi tumechukua zile fomu. Kwa hiyo mwanamume akiingia pale sisi tunampiga, hana wasiwasi wowote.
Kwa upande wa shirika la Action Aid ambao ni wadhamini wa taasisi hiyo, nao wanaeleza ni kwa namna gani wamepambana kusaidia taasisi ya Sawama kupambana na ukatili wa kijinsia ndani ya wilaya hiyo.
Naitwa Samuel Mesia Kisharishoi, ni mratibu wa shirika la Action Aid katika wilaya yetu ya Mafia. Na kwa utangulizi tu, shirika la Action Aid ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linafanya kazi ya kuwezesha jamii kupambana na umaskini. Katika dhima ya Action Aid tunaamini kwamba chanzo cha umaskini ni uvunjifu wa haki, na kati ya nadharia ambazo tunazifanyia kazi ni pamoja na kufanya kazi na wanawake, kufanya kazi na watoto na vijana, lakini pia tunafanya kazi kwa kutumia mbinu ya haki, haki za binadamu. Katika shughuli zetu kama nilivyotangulia kusema kwamba tunasema kwamba kazi zetu ni lazima zijikite zaidi katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapewa kipaumbele katika shughuli zetu za kila siku. Hivyo basi tulivyofika hapa Mafia kati ya mwaka 2008, tuligundua kwamba changamoto nyingi ambazo zinaikabili jamii ya Mafia kuto kupambana na umaskini ni kuwepo na viashiria vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu kwa upande wa haki za wanawake. Kwa hiyo shirika kama shirika tuliona kazi ya kwanza ni katika kuwaunganisha wanawake na kuwapa elimu mbalimbali za kujua nini wanatakiwa kufanya na kuibua changamoto ambazo zinawapelekea wao kila siku kuwa wahanga wa uvunjifu wa haki na namna gani na namna bora ya kuweza kuzitafuta na kuzipatia ufumbuzi. Kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho tumekaa hapa, Action Aid imekuwa ikifanya kazi tokea mwaka 2008. Moja changamoto ambazo zilikuwa zinakabili sekta ya hii ya wanawake pamoja na mtoto wa kike ni pamoja na mimba za utotoni, lakini pia pamoja na masuala ya ndoa za utotoni ambazo kwa namna moja au nyingine zilikatiza zile ndoto za wanawake wengi kupata maendeleo, lakini pia mtoto wa kike kupata elimu stahiki. Kwa hiyo basi tulichokifanya kama ActionAid, tulianza kutoa mafunzo kwa kutumia mbinu mbalimbali. Baada ya hapo tukawa na miradi, kwa mfano mradi wa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu, na katika ile miradi tuliweza kuwaunganisha sasa kuwa na umoja, ukiwa ni pamoja sasa na umoja wa Sauti ya Wanawake Mafia. Na katika huo umoja sasa walihamasika kwa sababu sasa kila kijiji kilikuwa kimeguswa. Na hapa ActionAid hapa Mafia tunazungumzia vijiji 23. Kwa hiyo kila kijiji kimekuwa na mduara. Mduara ni mkusanyiko wa wanawake ambao karibu kila mwezi wanakutana kujadili changamoto za zinazowakabili na kwa namna gani ya kuzipatia ufumbuzi.
Mbali na kuwepo kwa taasisi hiyo ya kutetea haki za wanawake, shirika hilo pia limeamua kutoa msaada wa kujenga madarasa pamoja na vyoo katika shule ya Baleni inayopatikana wilayani hapo. Mwajuma Mohamed ni mwalimu mkuu wa shule hiyo na hapa anaelezea namna ambavyo msaada huo umechangia kwenye maendeleo ya wanafunzi pamoja na wakazi wa wilayani humo.
Kwa majina naitwa Mwajuma Muhammad Juma, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Baleni. Katika shule ya msingi Baleni tumepata ufadhili kutoka shirika la ActionAid ambao ni vyoo matundu 16, matundu 8 kwa wavulana na matundu 8 kwa wasichana. Lakini katika matundu 8 kwa wasichana kuna chumba kimoja ambacho ni chumba cha hedhi salama, kinawasaidia wasichana katika kubadilisha taulo zao za kike. Lakini vile vile tumepata vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi moja. Kwa hiyo mradi huu umesaidia sana kwa sababu tulikuwa na uhaba mkubwa wa vyoo, watoto walikuwa wanajisaidia katika vyoo ambavyo kwanza ni vya shimo, lakini vile vile vilikuwa havina mlango, kwa hiyo ilikuwa ni hatari. Lakini kwa upande wa madarasa vile vile kwamba wanafunzi, vyumba vya madarasa vilikuwa havitoshi, wanafunzi walikuwa wanabanana madarasani. Kwa hiyo kwa msaada huu utatusaidia kwa wanafunzi kukaa vizuri madarasani, lakini vile vile hata mwalimu ataweza kuwapitia mwanafunzi mmoja baada mwingine kuliko ilipokuwa hapo awali kwamba mrundikano wa wanafunzi ulikuwa mkubwa darasani. Vile vile tumebahatika katika haya madarasa kupata na ofisi moja ya walimu. Kwa hiyo hata ofisi nazo zilikuwa hazitoshi, kwa ofisi hii nayo imetusaidia kwa kiwango kikubwa kwamba walimu na wao watakaa vizuri katika kufanya shughuli zao za kila siku hapa shuleni. Mradi huu ni mradi ambao kwamba ni ActionAid ambao wao walitoa pesa zao, lakini vile vile halmashauri ya wilaya nao walitoa pesa zao pamoja na mchango wa jamii. Kwa hiyo kwa mradi huu umegharimu takriban shilingi milioni 68. Ila changamoto za mradi huu kwamba hizi pesa zilikuwa zinatolewa kwa awamu. Kwa hiyo awamu ya kwanza tulijenga vyoo, awamu ya pili tukajenga darasa, awamu ya tatu tukamalizia darasa lingine pamoja na ofisi. Changamoto iliyojitokeza kwamba kwa vile hizi pesa zinaingia kwa awamu, ina maana bei za vitu zikawa zinapanda. Kwa hiyo mwanzo tumejenga vyoo vizuri, awamu ya pili tumejenga darasa, tumeweka madawati pamoja na umeme. Lakini kwa awamu hii ya tatu tumemaliza darasa, lakini mpaka sasa hizi darasa halina madawati, halina umeme, kwamba darasa lipo tupu.
Na kwa upande wao wanafunzi wa shule hiyo ya Baleni walieleza machache juu ya msaada huo.
Kwa majina naitwa Fatuma Ahmad Mtutu, nasoma shule ya msingi Baleni darasa la 7. Kwa kuhusu mradi wa majengo tunashukuru sana, maana mwanzo tulikuwa tunapata tabu ya madarasa, tulikuwa tunalazimika liingie darasa moja wainushwe liingie waingie watu wengine. Kwa sasa hivi tunashukuru sana, tunaweza tukajisomea kwa nini kwa pamoja. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Muhammad Mgeni Chum, nasoma darasa la 7. Haya majengo sisi tumepokea vizuri kwa sababu mwanzo tulikuwa na changamoto ya majengo, madarasa yetu kama mnavyoyaona yalikuwa mabovu. Lakini hata hivyo bado madarasa mengi ni mabovu. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano tupate na mengine zaidi.
Ukatili wa kijinsia ni moja kati ya matatizo makubwa yanayoikabili jamii yetu, ambapo si vyema kufumbiwa macho kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa vizazi vijavyo.